Tuko na mamilioni za kutengeneza mabarabara, lakini ukiangalia kwetu ward zetu mabarabara hayatengenezwi. Ukiangalia mambo ya basari, saa hii tuko hapa, kamati za basari zimevunjwa.
Tunasikia anasema ati MCAs atapata 50,000 ya kupatia watu kila mtu 5,000 tano watu 10. Sasa mimi nauliza, ward yangu iko watu ya takriban 40,000. Nikipewa 50,000 ya bursary, nani 30,000, 50,000 nani atapata?
Watoto wanarudi shule na hakuna basari ambayo imeweza kupeanwa, ama hatuna habari ya kwamba hiyo basari inapeanwa lini. Lakini ile ambayo imetukera zaidi ni kwamba hata hiyo basari wakati itapeanwa, wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation. Sisi ndio tulichaguliwa na watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu sisi ndio wanauliza maswali. Ikifika ni mambo ya basari, wazazi wanakuja kwetu manyumbani, hawaendi kwa wale watu wa Wamatangi Foundation. Siku ya leo ilikuwa ni kukuja kumwambia maybe hajuangi kwamba anafanya na illegal groupings hapa Kiambu, ili kutoka hapo tukiona bado wataendelea na kufanya na wale kazi, sisi kama wabunge tuko na sheria yenye tunaweza tumia kuhakikisha tumefurusha hao watu hapa area ya Kiambu.
Anatumia Wamatangi Foundation, anatumia pastors wa kanisa na kila mtu ana kazi yake. Wana mapastors wa Muguga ni wengi sana, akichukua watatu ama wanne na hizi kanisa zingine na pastors wengine. Kwa hivyo kuna mtu mmoja amechaguliwa Muguga na anaitwa Kate Kamau Thumbi, MCA wa Muguga. Kule kwingine kuna yule amechaguliwa. Kwa hivyo tunaomba governor afuate sheria.
There is a logistic officer wa Wamatangi Foundation. Kama kwangu Ting'ang'a, yeye anaenda mashinani na anasema Mwaura hana responsibility ya representation at the ward. Surely, surely. I niliitisha kura, niliomba kura, nikapewa. Huyu ni appointed. Is he recognized within the act? He is not. And I will bring a motion in the assembly.